Kwaje mtaalamu?
Poa, mambo vipi?
Bwana, Yanga imekuwa inashinda, imeshinda leo katika mchezo wa leo, lakini imeonekana kutokuwa na furaha. Lakini Yanga imekuwa na tabia ya kujengeka kwamba wanalalamika sana. Wasikumlalamikia refa, yaani wana kipindi tu wana refa, watatoka kwa refa, watamshindo Msola, watatoka kwa Msola, leo Metacha. Ni kwa nini kwamba Yanga kwa sababu ipo kwenye wakati mgumu, inapitia kipindi kigumu, ndio maana mmekuwa watu wa kulalamika lalamika?
Yaani sisi watu wa malalamiko, uongo.
Yes. Manake kila siku mara mchezo huu uliotakiwa ucheze mmeahirisha, nyinyi mnaulalamikia zaidi kuliko labda upande wa pili.
Mimi niseme kitu kimoja, sisi si watu wa malalamishi. Sisi watu wa ukweli. Unaona? Unajua siku zote mkweli huwa anaonekana muongo kwa sababu anataka haki yake. Brother, nikuuze kitu kimoja. Tufanye wewe ni mshabiki tu, sio wa Simba sio wa Yanga. Umetoka labda Umekuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga ambayo tulikuwa tucheze tarehe 8 saa 11 jioni.
Spain.
Unajua wenzetu kule nchi za wenzetu anakuja huku tayari akiwa na tiketi ya kwenda na kurudi, yani go and return. Sasa umekuja hapa umefika saa 7 kamili hapa ushakula chakula cha mchana, sababu afu unaambiwa mechi hakuna. Nini ambacho unakifikiria wewe labda utakipata? Ungepata matatizo, yani ungewaza kitu kingine katika nchi hii. Lakini kwa sababu mpira wetu ni mpira wa maigizo, mpira wa maelekezo, sawa? Tunakwenda nao, sawa? Lakini safari hii sasa hivi sisi atakayepeleka timu kucheza tarehe 3, sawa? Tukishinda tumeshinda wote. Ila akifungwa amefungwa yeye. Sio, unaelewa vizuri?
Sasa mbona wewe sio ushujaa? Ushujaa mnatakiwa mfe pamoja,
Ushujaa ndio tunakuelekeza kwamba mechi sisi ya tarehe 3 imeshakwisha.
kuishi pamoja. Hamuitambui.
Imeshakwisha, mechi tushacheza. Inachotakiwa sasa hivi inatakiwa TFF sasa hivi watoe pointi, kama ni Simba apewe, kama ni Yanga apewe.
Na pointi mnazo.
Sisi hatuna tatizo. Mimi kwa mfano, mimi kama Sekeli sina tatizo kama pointi hizo atapewa Simba. Kama Simba yuko na yake apewe point. Kama Yanga kuna yake apewe point. Yaani
Lakini si mlikubaliana kwa maana kwenye kikao ambacho mlikaa kwa upande wa Yanga viongozi, kwa upande wa Simba viongozi, TFF, lakini na upande wa serikali kwa maana waziri, na mkakubaliana mchezo urudiwe.
sasa blaza, wewe unaweza kuizia serikali kwamba useme mimi nakataa.
Shida ipo wapi?
Yeye anaenda kukutana na serikali, amekiri kwamba tumekubali, lakini mwisho wa siku timu ya wananchi ambao ni sisi wa kawaida. Sisi wa kawaida na wazee wetu mababu umewasikia wanasema mechi hakuna.
Hakuna. Na wewe unaungana nao.
Kwa mimi kama mababu ndio wameanza kabla hao wanaosema wenyewe. Mababu wetu sisi tunalisi. Umeona hii jezi, mwana jezi njano hii. Japo ilikuwa basi sio njano hii kipindi hicho, lakini au kijani hii sio kipindi hicho, si ndio? Lakini tunasema kijani, hata kama ilikuwa kijani mpauko, lakini walikuwa wanavaa kijani mababu zetu. Watu usione Yanga imefika hapa blaza, watu wamepambana. Umeona? Wamepambana kuitafuta hii Yanga Afrika ambayo tunao sisi sasa hivi tumeishika. Lakini yote kwa yote tunasema tu Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki rais.
Ndio.
Basi hiyo nyingine
Leo mmeongeza point, maana mlikuwa na point 64, mmepata point 67, kwa maana katika mbio za ubingwa mnazidi kujiweka pazuri. Ilikuwa 61, sasa hivi sio 60, mnajiweka pazuri katika mbio za ubingwa.
ya tunakwenda vizuri zaidi. Mmeona kabisa mpira mabadiliko. Yaani sasa hivi tunauona mpira wetu sasa hivi, ile Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea sisi. Haijalishi kuhusu goli mbili. Yaani hizi goli mbili kocha wetu sisi sasa hivi yupo kuangalia wachezaji wetu wa ligi inayofuata. Umeona? Kwa sababu ligi inayofuatia ndio mdhamini ameweka mzigo. Umeona? Kwa hiyo ligi tunaangalia hiyo. Achilia hii ligi za kawaida. Ila mdhamini ameweka jambo, kila mchezaji anataka kuona hilo jambo anafaidika nalo vipi. Ndio maana umeona Rais Karia anajizatiti, anajiwekea mizizi ili aendelee kuwepo, kwa sababu tayari kagundua kuna jambo. Hata kama ungekuwa wewe, hata mimi ningekuwa Karia, haina namna. Na mimi ningetengeneza mazingira, kwa sababu Azam ameweka mzigo. Sasa wewe unawachaje huo mzigo?
Kwa hiyo nanyi Yanga mnautaka.
Mzigo sisi tunautaka, tunapambana Yanga.
Mna timu Sekeli, lakini mnaonekana mazingira yenu kama hivi mkitoka uwanjani mmechoka.
Blaza, engineer sio muona aliko
Sekeli, nikikuangalia na kuona umechoka.
mimi nachokaje sasa?
Umeshinda lakini umechoka.
Unaona goli zilizopatikana, mzee, goli za mpango. Yaani achilie zile goli ambazo zitakuwa wanalalamika, ungemsikia Masaburi leo tumemuona Yuda, sio unaona kile Masaburi ukimuuliza leo, hamna Yuda, anakuambia mzigo.
Umeona ndugu yako Maki analia, Yanga inawaliza.
Anakuambia huyu labda ndio sura yake ilivyo.
Kwanza Shabani Juma mmeweza kumsajili tunaposikia, lakini pia issue ya Ibrahim Ajibu Migomba, watu wengine wanapingana aje, wengine asije. Wewe hapo vipi kwa mtazamo wako?
Labda nianze na issue ya mwisho ambayo amezungumza ya Ibrahim Ajibu Migomba. Unajua mashabiki wa Yanga lazima tuitambue, au mashabiki wa mpira wa Tanzania lazima tujue.
Tusimfanye mchezaji akawa shabiki, tusimfanye mchezaji akawa kiongozi. Huu mpira ni kama kazi nyingine. Ibrahim Ajibu alikuja kufanya kazi Yanga kwa moyo mmoja, tukampa kitambaa akafanya kazi, akatembea mikoa yote akiwa kama kapteni wa timu yetu, pamoja na mabakuli na kila kitu mengi.
Na assist mingi.
Makambo huyu tunayemuona leo tunasema Makambo Horoya aje au akuje, ni kazi ya Ajibu au ni miguu ya Ajibu, ndio alikuwa anajitwisha, ndio alikuwa anaweka kifuani, ndio alikuwa anafunga kichwa miguuni. Kwa hiyo niseme tu popote ilipo, mimi simaanishi kwamba Ajibu aje Yanga Afrika, lakini hili lipite. Lakini niwaombe tu mashabiki wa mpira wa nchi hii tubadilike. Mchezaji ni kama kazi yoyote ile, anaenda kwenda kwa taasisi yoyote, akaenda kwenye ofisi yoyote akafanya na akaajiriwa na akafanya kazi kama kazi nyingine. Lakini tukimfanya kama mchezaji awe kiongozi au mchezaji awe shabiki, tunakosea. Niacheni mimi niwe shabiki kwamba leo ni kiama ni hukumu. Lakini kwa mchezaji leo hii tumemwona Kelvin Ndani ametoka Simba, amekuja kufanya kazi Yanga Afrika vizuri, mpaka tumeachana naye vizuri, ameenda kule anakotaka yeye. Tumegundua ana mapungufu gani au labda uwezo gani, tumeona huo ndo mpira unavyotaka. Kwa hiyo hata Ajibu amekuja Yanga na kuondoka ni sawa, ni mchezaji, ni kazi.
Hukumu.
Yaani haitakiwi kumhukumu kabisa. Yaani Ajibu hatakiwi kuhukumiwa kwa hili. Na Ajibu ndugu yangu, mimi nikuombe kitu kimoja rafiki yangu, mchezaji wa nchi hii na ndio mchezaji pekee yake mwenye mguu wake ambao unaonesha ana kitu. Simpigie debe aje Yanga Afrika. Mimi sio kiongozi, mimi sio chochote kwenye Yanga Afrika hii.
Lakini wewe ni fans wake.
Lakini mimi ni shabiki wa mpira wa nchi hii ambaye nautakia mema mpira wa taifa hili. Ajibu anastahili kucheza timu ambayo atapata nafasi ya kucheza.
Mshabiki wa mpira ambaye ulishangilia Simba alikomfunga Kaizer.
Mimi mshabiki wa mpira wa nchi hii ambaye ni adui wa Simba.
Shangilia alikomfunga Kaizer.
Yani nilifurahi, yani nilifurahia, nilisikia raha. Yani nilishangaa hata zilikuwaje kuwaje hapa sielewi ama nyonyao ilikuwaje, lakini kiukweli tulifuzu, lakini nilisononeka. Nilitaka Simba nje ndani afe na Kaizer, kwa sababu mimi nilivaa jezi ya Kaizer Chiefs. Mimi ni Mtanzania naishi hapa, lakini nikiwa kwa yani kikweli niliteseka.
Simba walikuumbua.
Na yale mateso niliyopata mimi, naomba Mungu kwa FA.
Lakini ulinongoneza siku ile ukasema kwamba kwa Simba hii balaa, kama mngekubali kuingiza timu ingekuwa mafuriko.
Kwenye mechi ya tarehe ngapi? Tuliingiza timu usiku.
Kuingiza ile timu siku ile ambayo mlitakiwa mcheze.
Tuliingiza timu saa 11 ambao saa 5 asubuhi tulikaa chini, tulikaa chini tukazungumza mechi ipo. Saa 5 asubuhi. Jua saa 5 asubuhi unakuwa kuna kikao cha timu mbili. Mpaka marefa tunavaa jezi gani, socks gani, unajua walipata vaa hivi. Mwisho wa siku tumekuja hapa saa 11, mechi unaambiwa mechi saa 8, saa 1 usiku. Haiwezekani. Kwa hiyo nyinyi mnasubiri mechi saa 1 usiku, endelee kusubiria. Sisi mechi tushamalizaga.